Mpaka hivi sasa attention ni kubwa kweli kweli. Yanga wanatuweka roho juu juu.
Yeah.
Namba sita, namba sita, lakini namba sita bado hajatambulishwa, anatajwa huyu, anatajwa yule. Leo atatajwa huyu, baadaye anatajwa yule, kesho kutwa anataja mwingine. Mpaka sasa bado hatujapata jibu la moja kwa moja. Pia Hans, nimeona umemweka Ngoma pale kwamba ndio kiungo ambaye huenda akaenda kutambulishwa na klabu ya Yanga. Hebu tuambie kwanza kuhusiana na huyu Ngoma, ni nani, mchezaji wa wapi, anacheza nini, mchezaji wa namna gani, na hili dili lake na Yanga lipoje?
Yeah, jina la Ngoma nilikuwa nalo toka Jumapili, nadhani Magunga na Ashraf hapo.
Ndio.
Jumatatu niliwaambia namba 6 mpya wa Yanga anatoka Warabuni. Si mnakumbuka?
Nakumbuka. Ndio.
Ambia anatoka Warabuni. Yes, na wamefikia makubaliano na Fredi Ngoma Duvan, nyota ambaye ni raia wa Congo Brazzaville. Ana experience kubwa sana na msimu uliopita alikuwa anacheza Olympique de Safi ya pale Morocco. Alisaidia timu yake kufika hatua ya nusu finali kwenye kombe la shirikisho akitolewa na Usma. Alikuwa na mechi nzuri sana kwenye hatua ya robo finali dhidi ya Wydad Casablanca akifanikiwa kuwatoa. Ni moja kati ya viungo ambao ni versatile kiukweli. Anaweza kucheza kama pure defensive midfielder. Kama unacheza na 4-3-3 unaweza ukamtumia kama single 6 akasimama and then mbele yake ukaweka viungo wawili washambuliaji.
Ndio.
Na kama unacheza na 4-2-3-1 anaweza akasimama na pacha wake. Kwa mfano pale Desafi alikuwa anasimama na Sofiane Mwadan ambaye ni Mfaransa. Huyu naturally ni central midfielder. Ni aina ya kiungo ambaye anapenda kufunga safari kwenda kushambulia. Kwa hiyo akiwa anaenda kushambulia anajua kuna ulinzi wa mtu kama Fredi Ngoma.
Yep.
Lakini pia Fredi anaweza kucheza kama box to box midfielder kwa sababu ni mrefu, ana nguvu, technically ni mzuri na ana uwezo wa kuprotect mali. Ni press resistant. Narudia tena, Fredi ni press resistant player. Utampress unavyotaka ni ngumu kuchukua mali kwa sababu anaweza kutumia mikono yake kwa ambao walimuona kwa msimu uliopita. Anaweza kutumia vizuri mikono yake kufunga safari, kusogeza mali mbele. Kwa hiyo
Mikono au miguu? Mikono, miguu.
mikono si unatumia kusukuma watu wakati unaugadi mpira unasogea mbele, kwa mikono inakuwa inakusaidia kupata balance, kusukuma watu wakupishe njiani.
Ah, kwa nguvu. Ehe. Okay. Sawa.
Asije akaa kama Balakonte ukajimaliza Ansi.
Nazungumza sifa kwa kile alichokifanya msimu uliopita.
Maana hata Balakonte pia alikotoka huko alikuwa safi sana.
Mimi nazungumza kwa nilichokiona msimu uliopita.
Naam. Ndio.
Anaweza akaja hapa akafanya vizuri au asifanye vizuri. Hiyo kwangu mimi hainihusu. Lakini nazungumza sifa zake kutokana na alichokifanya msimu uliopita.
Ndio.
So makubaliano yapo na huyu mchezaji mpaka jana usiku wakati na ripoti hiyo habari na break kwamba anakuja kuwa mwananchi, alikuwa kwenye mji wa Pointe Noire.
Oh, Pointe Noire.
Pointe Noire ni mji wa pili kwa ukubwa wa biashara pale Congo Brazzaville.
Okay.
Na safari yake, kwa sababu kuna ndege mbili ambazo zinatoka Congo Brazzaville ambazo ni za shirika la Ethiopia. Ndege ya kwanza ni saa 6 mchana, ndege ya pili ni usiku inatoka.
Yep.
Kwa hiyo kwa taarifa nilizokuwa nazo kwa mujibu wa vyanzo vyangu, Fredi ataondoka saa 6 mchana leo kutoka Congo Brazzaville na atapitia Ethiopia, then ataunganisha kuja Tanzania. Kwa atakapofika atasaini mkataba wa miaka 2 na atatambulishwa Jangwani.
I say. Basi sawa, tusubiri na kiukweli mpaka hivi sasa
Nimeona mwingine beki wa kati pia umemweka kwenye hizo rada, lakini nikikumbuka kama engineer walisema sajili 5, 3, 4 tayari zimeshatambulishwa, bado mmoja, umeongeza tena mwingine.
Yes. Kama ulimsikia engineer alisema watasajili wachezaji 5. Baada ya siku 2 Ally Kamwe akasema watasajili wachezaji 6 wa kigeni. Yaani unajua Yanga Afrika leo analala na hili, kesho anaamka na jingine.
naomba tu. Yep.
Yanga Afrika huyu angekuwepo Jeff angekuwa ni shahidi. Yanga Afrika hawamewahi kumsainisha mkataba Ateba, mkataba wa awali, na hawakuwahi kumtambulisha. Walikata juu kwa juu, wakaachana naye. Kabla ya Zimbwe kuja Yanga, amewahi kusaini mkataba akiwa Simba, Kapombe, Kibu Dennis, na hawakuwahi kucheza Yanga.
Yeah.
Yaani Yanga Afrika leo wanaweza wakalala na hili, kesho wakajadiliana tufanye hivi.
Yep.
Ni vitu vya kawaida kwa Yanga Afrika. Sasa kwa huyu center back jina lake anaitwa Omar Farouk Komara, miaka 25, raia wa Cote d'Ivoire. Amecheza FUS Rabat, Amecheza Maghreb Fez ambao wamekuwa mabingwa wa Morocco, na msimu uliopita alikuwa anacheza Golden Arrow, timu ambayo ametoka Manqoba Mngqithi. Kwa hiyo ni center back ambaye kwa taarifa nilizokuwa nazo kwa mujibu wa vyanzo vyangu alikuwa amekubaliana na Yanga kila kitu. Kilichokuwa kimebaki ni kati ya Yanga na Golden Arrows na mazungumzo yalikuwa yanaendelea. So kwa 80% naye ni kama anakuja Yanga Africans, kwa sababu alisikika Ali anasema kwamba Jobu kurejea kwake mpaka mwezi wa 12. Lakini pia Mwamnyeto msimu uliopita alikuwa anafanya makosa mengi sana. Na kuna mechi Baka hakuwa kwenye ubora wake 100% na Asinki ameondoka. Kwa hiyo unapata majibu ya moja kwa moja kwamba Yanga walikuwa wanahitaji kupata center back mwingine wa kigeni, na ni mrefu kweli kweli huyu jamaa.
Kuna kitu ambacho wakati unazungumza Hansi, kiukweli msimu ujao wa 26-27 huu usajili wa Yanga wanaofanya huo, kama utakwenda kufanya vizuri uwanjani, kuna timu zitapigwa kama ngoma.
Kwa nini?
Tulitazama eneo lao la ushambuliaji, wachezaji ambao wamewasajili.
Na ukifanya tathmini ya hivyo tu, manake tayari mimi unaweza napata mashaka.
Kwa nini?
Yaani mimi nikishakutana na mtu
Na huu usajili ukifanya vizuri uwanjani, huu waliosajili,
hapo sawa, lakini ukishakutana
naiona Yanga nusu fainali ligi ya mabingwa barani Afrika.
hapo sasa tuwe na subira.
Mkai bwana. Mkai.
Basi maoni, mtazamo wake.
Kuna muda anatoa hoja za ambazo zinadumu, sio maoni tena. Yaani kuna nusu finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Kwani akisema neno lake ndo sheria?
Yani
No, unapotupa maoni pia unatupa na fact, yani tuone na
Si sajili.
Waache vijana wameingia kwenye mfumo, waache wamwagike.
mimi kiukweli bado yani of course tuna uwezo wa hizi timu zina uwezo wa kucompete, lakini kuna level bado wanahitaji kufanya zaidi ili kuzifikia.
Ambayo level gani?
Nusu finali ya ligi kucheza kuanzia nusu finali kwenda finali ligi ya mabingwa barani Afrika inahitaji time na uwekezaji wa kutosha. Mfano leo ndio maana nilisema usajili wa Peter kwetu una faida kwa Yanga hata kwenye ligi kibiashara, sawa? Lakini Peter, Marcel aende ni wachezaji ambao Mamelodi anakuambia enough. Neo Maema, unanielewa? Kwa sababu wenyewe wanaamini ili wafike mbali zaidi wanahitaji mtu zaidi. Of course Peter amekaa misimu mingapi Mamelodi?
Nio wanamuongezea mkataba.
Wamesha activate lakini wanataka kumtoa kwa mkopo.
lakini wanamtoa kwa mkopo.
Peter amekaa misimu mingapi Mamelodi?
Karibu zaidi ya 14.
Misimu 14.
14, yeah.
Lakini hapa katikati wamekaa kipindi kirefu, wamefika mpaka finali.
Ndio, hebu angalia vizuri hapo, jiridhishe.
Misimu 14 hajafika. Amekaa kipindi kirefu hapa katikati, timu inacheza nusu finali, robo finali, wanaishia hapo. Mamelodi msimu uliopita kwenda kumchukua Brian Rion kutoka Colombia. Ubingwa wao wa Afrika yule jamaa ana mchango kwa asilimia kubwa sana, zaidi ya asilimia 50.
Shalulile amekaa Mamelodi misimu mitano.
Mitano.
Unaona, misimu mitano.
Ameingia 2021.
Kidogo sana.
Sijui unanielewa? Kwa hiyo
Lakini ndo top scorer wa wakati wote wa
Wa muda wote, ndio.
of course hiyo ni nafasi, ni heshima ambayo unatakiwa kumpa kwa sababu sio rahisi pia.
Mamelodi na ligi.
Lakini hao ni wachezaji ambao mfano kina Rushine, ni wachezaji ambao ni unwanted kwenye kikosi cha Mamelodi. Huku kwetu wanakuja wanacheza ni kwa sababu ya ubora wao, huku inabidi pia wacheze kutokana na nature ya wachezaji tuliokuwa nao. Kwenye Champions League ndio tunakutana na zile timu sasa. Au wakina Mamelodi, wakina Pyramids, unaenda kukutana nao. Kwa hiyo mimi nafikiri kwenye hilo eneo, mfano kama Yanga, sawa? Yanga misimu miwili mfululizo wamegota kwenye hatua makundi. Mimi naweza nikakuhakikishia kwamba hizi timu kwa nature kwa sasa hivi zilivyo kuelekea msimu ujao bado itategemea na makundi ambayo watakuwepo.